Kuku mbona hawana pumba?
Au kuku kule saizi hawajafungua, kwa hiyo nasubiria muda kidogo uendeende tu nikiwachukue nitawawekea.
Ungejiongeza jana mapema tu ukaenda kuchukua nanili pumba, kuku saizi wangekupa wanapata chakula. Lakini wewe umejikalisha tu kimya. Maana yako ni nini lakini?
Sasa Mama Lolo, jana uliniachia kazi nyingi sana, kwa hiyo nikashindwa kupata muda wa kwenda kuchukua kule, nilishindwa kujigawanya, lakini kwa saizi muda kidogo ukisogea nitaenda kuchukua, nitawekea tu, usijali.
Yaani wewe mwanaume una matatizo. Tena una matatizo haswa. Hivi mwanaume una shida gani haswa? Nikwambie kitu gani ili unielewe? Kama wewe kila muda unaweza kula, kuku atashindwa kula? Au unajijali wewe tu? Na kama hizo kazi gani ambazo ziko hapa nyumbani? Manake kama kazi mimi natoka hapa naenda kuhangaika huko, najua huko nyumbani nimeacha mtu, lakini mwisho wa siku nikija nakuta ovyo ovyo. Sasa hivi sitaki mazoea, maana naona tunazoeana. Naomba uone yani kitoka hivi nikute kuku anakula. Ah, mama kipumbavu bwana. Wewe kuku ndio anakaa na njaa, mbona unakula kila saa? Basi naye kaa na njaa kama unaweza. Mama kipumbavu hapa, mazoea sitaki sasa hivi.
Yaani shemeji wewe una moyo sana. Unaona dada anaongea mpaka majirani anawapa faida. Analopoka lakini wewe upo kimya. Yaani ningekuwa mimi wala nisingeweza.
Sasa mimi nitafanyaje? Siwezi kumzuia anayotaka yeye, na mimi inabidi tu nikubali.
Hata kama shemeji wewe nao umezidi upole. Toa sauti, kuna siku ulimtolea sauti kidogo alikuwa chini. Lakini wewe kila siku yeye yuko juu yuko juu tu kwa sababu gani? Mimi mwenyewe tabia yake naipenda wala siipendi. Ananikera kishenzi yani. Sijui yukoje mtu gani analopoka, mtu anaongea na mtu kama hawezi kuongea naye taratibu. Shemeji kuwa mkali na wewe.
Mimi nafanya yote kwa sababu ya mwanangu tu. Yaani kama singekuwa mwanangu mimi nisingeweza kuvumilia mateso haya. Lakini kwa sababu mwanangu inanibidi tu mimi nifanye hivi anavyotaka yeye. Alafu hilo swala mimi kuwa juu na mimi niwe mkali siwezi. Sababu mimi ananilisha, anifanyia kila kitu, sina sauti, mimi sina kitu chochote.
Yaani mwenyewe anachoona anachofanya anaona sahihi, ila mimi kweli kabisa ananiuzi na ananikera. Ah. Bwana dadangu, mimi kuna jambo nataka nikueleze. Lakini kama nitakukosea naomba unisamehe. Ila nimefikiria, nimeona bora nikwambie. Dada, maisha unaoishi na shemeji sio mazuri. Sio mazuri kabisa. Shemeji unamnyanyasa. Mpaka unamfanya anakosa amani kwa sababu gani? Ukiamua kubwata unabwata mpaka majirani wote wanasikia. Sometimes unambwatiza mbele yangu. Mpaka mimi sometimes najisikia vibaya. Kwa nini unamfanyia hivyo? Wewe dada, shemeji unampenda mpaka umemleta hapa. Na mtu ukiamua kumsaidia, basi msaidie, sio unamsaidia huku unamsimanga. Mungu hapendi kama hivyo. Ukiamua kutoa kitu, toa kwa roho moja. Lakini wewe unamsimanga, unamsimanga, unamfanya mpaka anakosa amani. Kwa sababu gani? Sio maisha mazuri unamfanyia shemeji. Mimi sipendezwi nayo kabisa dada, na hiyo tabia sio nzuri.
Umetumwa? Hmm? Sikiza nikwambie. Maisha ambayo mimi naishi katika nyumba yangu ni maisha ambayo nimechagua mimi. Na maisha ambayo anaishi shemeji yako ni maisha ambayo kayachagua yeye. Shemeji yako alipanga kuishi maisha kama yale. Sio, unanielewa eh? Kwa maana hiyo sasa habari ya kwanza sijui dada sijui kafanya hivi sijui kafanya hivi, hiyo tabia mimi naomba kwanza zaidi, yaani usije ukairudia tena. Alafu Vile unavyomuona sijui anaosha vyombo, sijui anafagia, sijui anafanyaje, mara sijui na amempeleka sijui mtoto shule. Ndio alivyoamua. Mimi nitampangia. Nitamwambia bwana sijui kafanya fanya hivi fanya hivi. Zai, nimelia dada yako. Nimeongea mpaka nimechoka. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeamua sasa tuishi katika maisha kama yale. Labda siku moja anaweza akajipa ufahamu na kujiongeza katika akili yake kwamba mimi sasa hivi nimeshakuwa mwanaume, ni baba mwenye majukumu, natakiwa nitoke niende nikatafute kazi. Si unanielewa? Kwa hiyo mwache kwanza endelee kuishi maisha yale yale. Baadaye atakuja kupata ufahamu na akili, atakuja kujiongeza. Si unanielewa?
Kwa hiyo unaona haya maisha ambayo unamfanyia ni sahihi, si ndio? Sasa umemsaidia kitu gani kumleta hapa? Kama ulikuwa hutaki kumsaidia basi asingekuja hapa, kuliko unamleta hapa unamfanya kama mfanyakazi vile. Watu nafikiri wanamfikiriaje huko mtaani au wanamuonaje? Sio vizuri bwana. Unatakiwa ujirekebishe vitu vingine.
Alafu sikiliza nikwambie, unapoongea na mimi naomba uongee kwa adabu na uongee kwa kituo. Tena kwa herufi kubwa. Tena uwe na adabu, unikute hata kidogo. Unajua sababu ya kukuita hapa ni nini? Nimekuita hapa mdogo wangu ili tuishi pamoja. Unaambiwa kizuri kula na nduguyo. Kwa hiyo mimi nimekuita mdogo wangu ili uangalie dada yako ambacho nakipata na ukipate. Uangalie staili ambayo unaishi dada yako naye uje kujifunza. Na ukumbuke kwamba ni mdogo sana. Ujui tatizo, raha, furaha, ujui. Ila kwa sababu ujui, ukija kujua utakuja kujiongeza ufahamu. Si unanielewa? Na alafu kitu kingine tena mdogo wangu. Umeliona hili jumba? Hii nyumba ni kubwa sana. Kwa nikaona ya nini niishi peke yangu? Nimekuita mdogo wangu. Kama hivi najisikia la nikiwa nakuona. Sijakuita hapa mimi uje kushika kazi wala kufanya sijui kitu chochote ambacho kinaweza kukufanya wewe ujisikie vibaya. Lakini wewe mama kimbelembele, umemwona shemeji yako kashika fagio na umeenda kuchukua tambala una deki. Umeona sijui shemeji yako sijui anaenda dukani na wewe tena sijui unaenda nini kitu gani? Sijakuitia kufanya hivyo mdogo wangu. Wewe nimekuita hapa tu enjoy, tubalizi. Dada na shida ya hela nakupa. Lakini wewe tena kila kitu shemeji, kila kitu shemeji. Ndugu yako yule, una ndugu naye? Sina kuuliza. Ndio hivyo sasa ninavyokuomba sasa hivi mdogo wangu. Kaa karibu na mimi, nisikilize mimi. Yule shemeji yako achana naye. Amefanya kazi kafanyaje atajijua mwenyewe zumbukuku yule. Shemeji yako wewe ni koshi. Nikimkosea koshi niulize shemeji, kakufanya nini dada unakuja kunifuata? Ukinisema mimi
Kwa yule ndio mfanyakazi.
ndio mfanya kazi, kumbe jibu unalo. Tena sasa hivi sasa naona ninavyokuambia. Kimbele mbele sitaki na tutagombana. Na mpango wa kuniingilia katika maisha yangu, kuniingilia katika mipango yangu, kuniingilia katika silabasi yangu ya maisha sitaki. Tutakosana, nakwambia kabisa.
Baba Lolo. Baba Lolo. Mwenzetu vipi? Wewe naye ukipata demu mpya kwa kumuwaza kila mara mpaka unajisahau unasinzia kabisa, amekukosha. Kweli unapata vinono.
Hamna bwana shemeji.
Haya tena jamani. Wazungu wanasema mbweregeje imeisha hii. Time is makangability. Muda umeenda huo. Jua linaingia ndani shemeji yangu. Uwai tena muondoke kwenu jamani. Hii kiza kimeingia hivyo, mnataka vya usiku na mle tena. Na nyinyi wahesabie, hii hamna bajeti yenu.
Mbona muda bado saizi mwanga bado upo. Mimi nilikuwa nasubiri giza kidogo liingie ingie hivi ndo nirudi nyumbani.
Unasubiri giza na mtoto shemeji. Aka asubuhi mko hapa. Mchana mmegaragara na mama mkubwa. Bado tena vya usiku na mimi nataka kupika vinyama robo na vichele robo na nyie mnataka kula. Ai, nimewachoka. Vya usiku sio vya familia jamani, nendeni. Alafu kingine ule chizi unamjua.
Ataenda kukupa maneno mabovu saa hizi, aende kukupa kalaa. Umefanya jambo zuri tu kutoka na mtoto kuja kukaa naye huku, lakini atakuona umefanya sio zuri. Hana jema yule. Kwa hiyo wai na mtoto shemeji yangu. Mimi nakuonea huruma sana na nakupenda shemeji yangu. Kwa hiyo ukienda kule ataenda kukupa maneno mibovu, sasa upewe mitusi. Wewe wai tu na mtoto usiku unaingia.
Kuna muda inabidi tu mtu ufanye kitu kwa ajili ya kupata kitu. Kwa hiyo mimi sijali shemeji. Vipi lakini si amelala au bado?
Amelala haina shida, ataamshwa tu. Kwanza mtoto kulala magharibi sio vizuri, anapata maoma. Mijinamizi ile inamuinamia mtoto. Akikaa hivi mara akikurupuka anastuka. So unaona mtoto anakuwa anaangalia hivi kijicho kimoja. Kijicho kile kama anafumba anafumbua ndoto zile. Sasa ile akimfanya akikurupuka homa. Kwa hiyo watoto hataki kulala saa 12 magharibi.
Kumbe.
Oho, ulikuwa hujui. Ila naye unajifunza mengi unayopitia na kuonea huruma. Ila wewe mwanaume jasiri kiukweli jamani. Yaani wanaume katika wanaume 100 wamepatikana wawili design yako.
Sawa basi. Niamshie huyo mtoto basi niende naye.
Nimwamshe nimburuze amke kabisa. Nataka kula samaki vyangu, labda nataka nivushe je. Na mimi mtu.
Kama nilivyokuambia, yaani mimi kila siku humu ndani nakaa peke yangu, jumba kubwa hili eh? Angalau wewe hata basi ungekuwa unasubiri hata wiki moja hivi wiki mbili unakuja kuniona. Najisikia vibaya ujue.
Zuu, ona hii nyumba unaishi hii inahitaji kodi. Sasa kama itakuwa sitokuwa resi, itakuwa ni shida sana. Alafu wewe mwenyewe si unajua shughuli zangu. Mimi sio mtu wa kutulia bongo. Mara sio nakupigiaga simu, mara ba niko Brazil, Italy, Canada. Naona. Kwa hiyo sio vitu vya kulaumiana kikweli. Isipokuwa kutokana na jukumu langu nalijua na kuzingatia unachohitaji unapata. Mimi naona hamna shida ya kunilaumu.
Na mambo yetu je?
Hata mimi nateseka. Ila kwanza tutafute pesa, ha? Tafute pesa. Kama hivi nikija si tuna enjoy bwana. Tatizo liko wapi?
Hamna tatizo.
Eh? Ila kikubwa tu ni kuniombea Mungu. Sio unajua vitu tunavyopanda hizi ndege nazo na kwa zina muamana.
Kweli.
Kwa kama hivi nikienda nikirudi kwani unatakiwa ufurahi. So unaishi fresh tu hapa.
Sasa hizi.
Safi safi safi. Dogo.
Nzuri.
Karibu sana.
Nenda kampeleke mtoto huko nyuma, nenda.
Hey. Mtoto njaa inamuuma ni.
Amechoka si unajua tena. Ndo hivyo.
Oya. Huyu jamaa ni nani?
Eh? Huyu. Huyu. Si unajua nilikwambia kwamba nataka mfanyakazi. Sasa mfanyakazi mwenyewe ndo yule pale.
Anaonekana mchapakazi sana.
Anachapa kazi wewe. Sema nasikia kashafungua bomba tayari. Kama unajua tena wafanyakazi.
Je, wewe nilikwambia hivi, urudi giza lilikuwa limeingia, sasa hivi mwanga. Wewe mbona unielewi wewe? Sina kuuliza.
Lakini mimi sasa nimefika pale.
Ongea kidogo kidogo.
Sawa, mimi nimefika pale, dada yako akanambia niondoke. Sasa mimi nafikiri na sababu gani kuendelea kukaa tena? Akanambia niwahi kurudi mtoto huyu.
Sasa kwa hiyo ndio urudi saa hizi?
Sasa mimi nitakaje wakati mwenye nyumba akanambia niondoke?
Nimekutuma urudi saa hizi? Sikiliza nikwambie, wewe yule mwanaume akikasirika, akinifukuza na wewe unaondoka. Shenzi.
Sasa jamani,
Sasa mtoto kumuonyesha nini? Baby!
Kwanza naomba nikufahamu, sijui unaitwa nani wewe?
mimi naitwa Sultani.
Okay, Sultani. Jina zuri sana. Jina lako na wewe mwenyewe jinsi ulivyo yameendana. Masultani waga na kuaga wapole kama wewe. Sultani. Unaonekana ni mwanamume mwenye nguvu, shupavu. Kwa nini umekaa na ukafikiria kufanya kazi za ndani na sio kazi nyingine?
Unajua nilikwambia kwamba nataka mfanyakazi. Sasa mfanyakazi mwenyewe ndio yule pale.
Sultani, vipi? Mbona kama unawaza?
Yote ni mapito tu kaka. Nimeamua kuchagua kazi hii ili mradi tu mkono uende kinywani. Ndio maana nimeamua kufanya kazi za ndani.
Sawa, uko sahihi. Unajua siku zote mwanamume lazima apambane ili mradi mkono uende kinywani. Sio mbaya, lakini mi naona zipo kazi nyingi. Jinsi ninavyokuona zipo kazi nyingi sana za kufanya. Labda akiwa ndani, labda kazi yote yani tofauti na hii kazi ya ndani. Zipo nyingi sana, nadhani zingekufanya uwe strong zaidi.
Amna. Mimi na imani machaguo yangu ni machaguo sahihi sana. Na naifurahia kazi yangu. Ndio maana niko hapa. Kwa sababu napata riziki. Haina shida. Ila umeniuliza mimi naitwa nani? Lakini wewe sikufahamu jina lako. Naweza kukufahamu?
Yeah. Unaweza ukanifahamu Sultani. Mimi naitwa Koshi. Naitwa Koshi au unaweza ukaniita Koshi Tela.
Sawa. Nashukuru kukufahamu Mr. Koshi.
Basi haina shida.
Nyumba nitairuhusu kuiona kubwa. Kweli.
Kwa nini sasa?
Kwa ndo unaniacha yani mjumba wote huu mkubwa huu mimi nabaki peke yangu kweli.
Sasa nisipoondoka Zuu inakuwaje? Utakula mawe? Eti. Wacha niondoke tu nikapambane. Unajua bwana.
Sasa mimi nitasemaje na mtu shasema unaenda huko sijui kutafuta riziki. Lakini basi usikae sana.
Zuu, wewe unajua harakati zangu. Yaani usishangae nikitoka tu hapa na muda wote naweza nikapigiwa simu. Na muda wote naweza nikaondoka.
Sasa
Kwa kama nikipata safari ya dharura, mimi nitakupigia simu. Bana, mimi naondoka. Na kama nipo basi utaniona.
basi ni chuma. Ni chuma bana.
Ha? Haya.
Ah, basi poa. Mimi nakutakia safari njema. Uende salama panapojaliwa. Basi nahisi utakuja.
Sawa Zuu, ila ubaki salama basi hapo. Ile nanili ile.
Bwana.
Eh? Ah, sasa itakuwa siondoki sasa hapa.
Sawa, tatizo unanikumbatia kama hutaki wakati unaondoka leo. Usifanye hivyo bwana. Kwa unamuogopa nani?
Hamna anayemwogopa.
Baba, usinikumbatie. Nistaki.
Acha mambo yako bwana Zuu.
Mimi hata sikuangalia unavyoondoka.
Eh. Oh.
Habari za siku kaka.
Safi, mambo vipi?
Mungu anasaidia bwana.
Mambo anasemaje?
Fresh kabisa. Vipi harakati?
Fresh, naona kumekucha tayari ile. Ndio. Vipi nyumbani?
Kwa mimi niko sawa. Sijajua huko kwa upande wa pili, maana pale sipo, nimetoka sasa hivi.
Oh.
Brother, ngoja leo nikwambie kitu kimoja ambacho kwako kitakuwa ni surprise sana.
Ndio.
Ujue ile siku mimi niliona tofauti mkubwa sana baina yako wewe pamoja na Zuu. Bila shaka nyinyi mlikuwa na mahusiano.
Yeah. Mimi na Zuu kweli tuna mahusiano. Na pale anapoishi ambapo unafanya kazi wewe pale. Ile nyumba nimempangishia mimi. Ehe. Kiukweli nampa sana kampani, namsaidia sana kuanzia yeye mwenyewe hadi mtoto. Kiujumla ni kampani ambayo nawapa. Kutokana na mwanamume alomzalisha amjali. Yaani sijui huyu mwanamume ana matatizo gani. Yaani unamzalisha mtu alafu unamtelekeza. Kweli?
Sawa. Yule mwanae anaitwa Lolo. Je, unamfahamu baba Lolo ni nani?
Kiukweli Lolo, baba Lolo simtambui.
Sawa. Mimi ndiye baba Lolo.